Hamza Yusuf, KTN News, katika hospitali kuu ya Garissa.
Baraza la wanahabari nchini limeshtumu mashambulizi dhidi ya wanahabari. Kwenye kikao na wanahabari mapema hii leo, afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo David Omwoyo ameelezea wasiwasi hasa na mashambulizi ya wanasiasa dhidi ya wanahabari wanapofanya kazi yao. Wamerejelea kisa cha hapo jana ambapo mwanahabari wa gazeti la Nation alitishiwa kwa kuangazia taarifa kuhusu afisi ya naibu wa rais William Ruto.
Council of Kenya has received reports of threats against a journalist by a senior government official. This is the second case we have received in 2018. On the 1st of January, journalists covering a community function in Lodwar were attacked by community members and the equipment confiscated. We would like to urge every Kenyan to know that journalists are messengers. Anyone attacking a journalist is on the wrong side of the law, is on the wrong side of humanity, and is in the wrong side of history. Nobody attacks messengers.
Na warai wanasiasa na warai wale ambao wanahusika na vyombo vya usalama kwamba kuwatisha wanahabari si jambo zuri katika nchi ambayo imepiga hatua kubwa kidemokrasia na hususan katika taaluma ya uandishi habari. Inatupasa tupawe uhuru kamili wa kutekeleza majukumu yetu kadri inavyopasa.